Tunafahamu kila mzazi ana ile ndoto ya kumuona mtoto wake anakuwa na maisha mazuri baadaye, ama anakuwa na ndoto ya kuipambania ndoto ya mtoto wake mpaka pale ndoto za mtoto wake huyo zitakapotimia. Na ndio maana wazazi wengi sana wanakuwa wanainvest sana kwa watoto wao wanapokuwa wadogo. Utakuta mzazi anampeleka mtoto shule, anafanya hiki, anafanya hiki kwa ajili tu ya kumtengenezea misingi mizuri, mazingira mazuri ya huko baadaye. Akisha kuwa mkubwa asilaumu kwamba mama yangu hakunipeleka hapa kunifanyia hiki. Yaani kama umeanguka basi ni mwenyewe kwa akili zako. Na ndio maana wazazi wanakuwa disappointed sana pale watoto wanapokuwa wanawatenda vibaya, japokuwa si kwamba mtu unafanya makusudi. Kuna ule umri ukifika mtoto ni lazima akili ichanganyikiwe kidogo, anaitaga foolish age. Kwa pale usipokuwa makini mtoto ni lazima umkwaze mzazi. Kuna huyu atarudi amekamatwa kwa madawa ya kulevya, amekamatwa amempregnant mtoto, I mean, amempregnant mwanafunzi mwenzake huko shuleni, huyu amekamatwa, I mean, huyu amefukuzwa shule na ujauzito. Kwa vitu vingi sana vinatokeaga, vinakuwa vina disappoint wazazi, lakini end of the day huyo ni mtoto. Yes, utachukia sawa, lakini mwisho wa siku bado ni mtoto wako, ni lazima utajirudi. Hata kama ukimfukuza, hata kama ukifanya nini, lazima baadaye umuonee huruma na utambue kwamba hii ni mtoto tu na haya ilikuwa yanapaswa kutokea na mambo mengine kama hayo. Na ndivyo ilivyo hata kwa Tanasha Donna Oketch jamani, anatumia muda mwingi sana katika kumfanya mtoto wake awe na furaha, lakini zaidi kumtengenezea maisha mazuri huko baadaye. Ni kwa nini nasema hivi? Siku chache zilizopita, na sio siku chache, ni kipindi kidogo kimepita, Tanasha Donna aliweza kufanya interview kule Kenya, na kwa YouTube channel ama kwa media ya Mpasho Live, kitu kama hiko, na akazungumza mengi sana, lakini moja ya kitu ambacho alikizungumza ni kuhusiana na ndoto za mtoto wake, kwamba anatamani mtoto wake kuwa mwanamuziki kama wao walivyo wazazi ama ni vipi. Na Tanasha Donna akakataa kabisa, akasema yani ingekuwa ni amri yake basi asingetamani mtoto wake kuwa mwanamuziki. Lakini leo hii Tanasha Donna anatuonyesha hali ya kupenda mtoto wake naye afanye kile ambacho wazazi wanakifanya. Anapenda siku moja waingie naye studio, anapenda siku moja wafanye kitu hiki na hiki, yani unaelewa eh? Yani unafurahi sana kumuona mtoto pale ambapo anafanya kitu ambacho mzazi anakipenda au anakiweza pia. Nakumbuka hata Diamond Platnumz kwenye ile birthday ya Tiffah aliulizwa kwamba mtoto wako ndo huyu, je, unatamani baadaye aje kuwa mwanamuziki ama ni vipi? Maana Tiffah ukimwangalia unaona kabisa kwamba yani huyu baadaye kwenye music atatoboa, kwa sababu ana kipaji, anaimba, anacheza, anapenda muziki, ni mwepesi wa kukariri na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo vitu kama hivyo ukishaanza kuviona mapema, jua kwamba huyo mtoto baadaye atakuwa mkali zaidi kwenye mambo hayo ya music. Lakini Diamond akasema hataki mtoto wake awe mwanamuziki kwa sababu anaelewa shughuli zinazowakuta wasanii na mambo mengine kama hayo, hataki mtoto wake apate stress, ila anachohitaji ni mtoto wake awe msimamizi wa shughuli za muziki. Yani kuwe na management anao, yani awe kama ni manager au awe na kampuni inayodili na mambo, yani awe msimamizi mkuu wa shughuli za muziki na sio mwimbaji. Lakini baadaye tukamwona yeye kama huyu Zari kwa upande wake anafagilia mtoto wake kuwa mwana entertainment, yani mwana burudani hivyo, yani kucheza, kufanya nini, yani anakipenda hiko kitu. Jamani, vipi kwa upande wa Tanasha Donna? Unajua mtoto anaweza akawa hivi na hauwezi ukamkataza kuwa hivyo, lakini kuna kile kitu ambacho mzazi anakuwa anawishi kwa mtoto wake kwamba mimi natamani mtoto wangu asiwe hivi awe hivi, kwa sababu huku mimi najua changamoto zake zilivyo. Yani kwamba anaweza akawa huku sawa anapenda, lakini tabu ataipata. End of the day mtoto inabidi umsupport kwa kile kitu ambacho yeye mwenyewe binafsi anafanya nini, anakitaka. Na ndio maana kuna wengine wanakuwa wanaforce watoto wao kuwa madaktari, wakati hiyo issue ya udaktari hata hawana wao, kumbe ni watu wengine kabisa, pengine ni mainjinia huko, pengine ni wanasheria. Mwisho wa siku yani wanaingiza kwenye kitu ambacho hawakipendi na wanafanya kitu kwa kutokipenda kabisa. Ndio maana wenzetu wa huko nje wanaangalia mtoto uwezo wake tangu anapozaliwa, tangu anapopata uelewa kwamba akimwona mtoto anachezea chezea sana Mambo ya umeme wanajua kabisa huyu atakuwa ni engineer, huyu atakuwa ni nini. Kwa hiyo wanakuwa wanamkuza kupitia vile. Sasa kwa Tanasha Donna, nakumbuka kwenye interview yake ile akasema kwamba light kama ingekuwa ni wishing yangu mimi, ningetamani mtoto wangu awe footballer, yani awe mcheza mpira, awe mwanamichezo, na sababu zake akazitoa. Lakini leo hii Tanasha Donna kuna kitu ambacho amekiposti kupitia kwenye page yake, anaonyesha kwamba anatamani mtoto wake naye siku moja aweze kuimba. Yani ile vibe ya mama na mtoto, mtoto anaimba alafu mama unakuwa, ngoja nikuonyeshe hivi. Hii video hapa Tanasha Donna ameweza kuiposti hapa na vile vile akamtagi Nasibu. Ukienda kwenye page ya huyu mtoto pia Nasibu, hii video inaonekana inamuonyesha baba na mtoto. Mtoto akiwa anaimba, mtoto anateremsha mistari pale, then baba ana support. Unajua kitendo cha kusupport, yani unatingisha kichwa, hapo umefanya nini? Yani kama unampigia beat ama yani unakuwa impressed na kile kitu ambacho anakifanya. Sasa ndio Tanasha akaandika this be ours, akamwambia Nasibu wake, akamtag Nasibu mtoto wake, akasema this be ours, yani hawa wanaweza wakawa sisi, yani hawa ni sisi, hawa ni sisi, kwamba yeye na mtoto wake ndo hivyo. Yani Nasibu hapo ndo anaimba, Tom Kaka anaimba, alafu yeye mama, yes, meenda hapo imefanya hivi, anafurahia ama anatikisa kichwa. Ukiangalia reaction ama ukitazama hiyo video utaelewa ni kitu gani hapa ambacho Tanasha Donna anakimaanisha. Sasa swali, je, ni kwa nini leo hii aandike hiki kitu ama aposti hiki kitu cha design fulani hivi kama anatamani mtoto wake pia awe mwanamuziki, ama anatamani siku moja aingie studio na mtoto wake au anafanya hiki, anamuelekeza kitu cha kufanya na kadhalika, ili hali last time alizungumza kwa habari ya kwamba hatamani, si kwamba hatamani, ila ingekuwa ni wishing yake, unafahamu, yani kwa kuwa baba ni mwimbaji na mama ni mwimbaji, inawezekana mtoto akawa mwimbaji, lakini yeye akasema hapana, sitamani hivi, na natamani mtoto wangu awe mcheza mpira, awe mwanamichezo, kwa sababu wale wacheza mpira wanakuwaga na discipline fulani hivi, wanakuwa na nidhamu, wanaamka mapema, wanapenda kujifunza. Lakini pia wale wachezaji mpira hawatumii vilevi wala hawatumii madawa haya, sijui mihadarati, sijui kuvuta, sijui kufanya nini. Ukikutwa tu hivyo wewe kambi hauna, unafukuzwa kambini, yani haupo kabisa. Yani wale wanatumia vinywaji tu vya kawaida, zaidi ni maji, unaelewa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanavitumia. Kwa ile nidhamu, ile discipline, ile ndo kitu ambacho anakitaka mtoto wake awe nacho, kwa sababu anapoingia huko si kwamba hakuna vita vingine ama hakuna changamoto nyingine kama zilizoko huko kwa musician, kwa sababu kila industry ina changamoto zake, lakini unaangalia ni wapi kuna uafadhali, kwa sababu amesema kwamba huku kwenye mziki huku kuna siasa nyingi sana. Yeye anaelewa kwa sababu yani ana experience, amekaa huku kwa muda mrefu, kwa anaelewa. Kwa hiyo hataki mtoto wake aweze kupitia hayo, ama hataki mtoto wake aweze kukutana na hayo. Kwa hiyo hatamani kabisa mtoto wake awe, kwa anatamani awe mwanamuziki, lakini ikitokea anatamani awe mcheza mpira, lakini ikitokea akasema kwamba atamsapoti. Yani ikitokea mtoto wake amekuja kwenye mziki atamsapoti, ikitokea mtoto wake anataka kufanya mziki atamsapoti, ama vyovyote vile anavyotaka kuwa mtoto wake, yeye yupo kwa ajili ya kumsapoti. Huyo ni Tanasha Donna, hajampangia mtoto wake, ila tu kila mzazi ana ile wishing jamani. Yes, natamani mtoto wangu awe daktari, natamani mtoto wangu awe hivi. Lakini sasa huyo mtoto mwenyewe unayemwisha awe daktari, kumbe hana hata moja kwa habari ya udaktari. Kwa hiyo inatakiwa pia umsikilize mtoto vile anachokitaka na umsapoti pia. Lakini leo hii Tanasha Donna ameweza kushare hiyo post ambayo kidogo ina utata, japokuwa si hivyo, kwa sababu baba ni mwanamuziki na mama ni mwanamuziki. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa mtoto akawa hivyo. Na pengine ameposti hii tayari kwamba tayari amesha, kwa sababu yeye anaishi na mtoto muda wote. Na mtoto kadri unavyoishi naye kuna vitu vya ziada ambavyo unavigundua juu yake. Ni tofauti na yule ambaye anamuona tu mara moja kwenye picha, kwenye nini, utundu wake ama vitu vyake anavyovifanya, wewe huwezi kuvijua zaidi ya yule mtu ambaye anaamka naye, anashinda naye, analala naye, anafanya nini, unaelewa? Kwa hiyo pengine Tanasha ameshaviona hivyo vitu, yani ile spirit ya kuimba ama ya kupenda mziki kwa huyu mtoto wake, na ndio maana ameweza kushare hapo. Mie macho yangu tu ama mie yangu macho pale ambapo Tiffah atakuwa mwanamuziki na huyu Naseeb Junior naye atakuwa mwanamuziki, sijui itakuwaje hapo. Nillan ndo mpaka sasa hivi hatumuelewi yeye yuko upande gani. Anyway, hebu drop comment yako juu ya hili, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakiwa.